Shoprite.
Kwanza kusema mpango huu wa mama, upendo wa mama Samia Love, wa kuwashika mkono watu ambao walikuwa na uhitaji mahususi wa kubadilishiwa nyongo na magoti umeendelea kwa mafanikio makubwa sana tangu wageni wetu madaktari 60 walipoingia hapa hospitali ya ALMC. La pili, madaktari hawa kama alivyosema dokta wamefanya clinic kwa watu wengi. Kumekuwa na mamia ya wagonjwa ambao wamefanyiwa clinic, lakini nafasi ambayo ipo ya kuweza kuwafanyia upasuaji imeruhusu nafasi ya wagonjwa 50. Mpaka sasa hivi wamefanyia wagonjwa 35 ambao tayari wamebadilishiwa nyonga na magoti au wengine magoti au wengine nyonga peke yao. Na nataka nitoe fursa kwa baadhi ya wanahabari baada ya hapa tuweze kuona baadhi ya wagonjwa ambao bado wako wodini waweze kuzungumza nao na kuwahoji experience yao imekuwaje. Jambo la pili, mpango huu wa mama wa upendo wa mama na Samia Love una lengo la kuwagusa wananchi sio tu hapa kanda ya Arusha. Tunaangalia uwezekano wa kanda zingine nchini kwetu kuona ni jinsi gani madaktari wa ndani na madaktari wa nje wanaweza kushirikiana katika mazoezi ya kuokoa maisha ya watu katika majanga na mitihani ambayo inatupata sisi wote kwa nyakati tofauti, hasa wakati ambao mtu ana uhitaji wa kutembea, asimame, alishe familia yake, ajenge taifa. Na leo kama alivyosema daktari bingwa Steve Maya, wanaendelea madaktari 60 kama tunavyozungumza hapa kuendelea na huduma ya upasuaji. Siku zote wamefanya kazi mpaka usiku na wameanza kazi mapema kuanzia saa 11 wanakuwa wamefika. Na kama alivyosema daktari, wanafanya kazi bega kwa bega na manesi wa Kitanzania na madaktari wa Kitanzania, wakibadilishana sio tu uzoefu lakini wakibadilishana mbinu husika katika zoezi zima la upasuaji na teknolojia mpya ambazo zinaendelea kubuniwa kila wakati. Na la mwisho, tunao watu wengi ambao wote tunafahamu wamekuja katika mikoa mbalimbali ya Tanzania wakitegemea kupata huduma hii ambayo imetolewa bure bila malipo yoyote, lakini sio kila mgonjwa ameweza kupata huduma hiyo. Sababu kubwa ni kwamba hakuna tu nafasi. Muda ambao madaktari hawa wanao, hata kama wameendelea kufanya kazi kwa masaa mengi sana, haitatosha kumtibu kila mtu ambaye angependa apate matibabu haya. Na kuna watu ambao wameondoka na bado wapo kwa huzuni kubwa. Na sisi kama organizer na mimi kama mratibu wa zoezi hili zima la upendo wa mama na Samia Love katika kuwafikia watu, ninapenda kusema Mheshimiwa Rais wetu ametoa maelekezo mahususi kwamba shirika hili la Operation Walk watafanya majadiliano maalum, waingie makubaliano maalum na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuongeza wingi wa timu zinazokuja kwa ajili ya kufanya huduma kama hii katika kanda mbalimbali hapa nchini. La pili, tutatangaza nadhani muda sio mrefu ujio wa madaktari bingwa wanawake ambao wamevutiwa sana kwanza na mama kama rais pekee Afrika mwanamke, lakini wamevutiwa sana jinsi ambavyo ugeni huu umepokelewa hapa nchini na wamefanya kazi bega kwa bega, wamepata mapenzi makubwa kwa watu wa Arusha. Wameguswa sana na wagonjwa wale ambao wamewatibu. Kila mtu anaondoka ameguswa na jambo fulani, na wale madaktari bingwa wanawake watapata fursa kwa maelekezo yatakayotolewa na wakuu kufanya na wao ubingwa wao katika maeneo haya ya tasnia ya mifupa.
Wageni hawa ili kufanya operation hizi za total knee na total hip replacement. Operations zinaendelea vizuri. Tumeanza kuanzia siku ya Jumamosi jioni, alafu Jumapili, Jumatatu na leo Jumanne. Mpaka sasa tumeshafanya wagonjwa sio chini ya 35, lakini kwa procedure ni zaidi ya 35 na mpango ni kufikia namba angalau 50. Kwa hiyo tunapenda kuambia Wagonjwa wanaendelea vizuri, jana tumewaona na leo asubuhi pia nimepita wodini kuwaona, wanaendelea vizuri, wanafanyiwa operation leo, kesho wanaanza kufanya mazoezi, hawana maumivu makali na wanaendelea vizuri kabisa. Tunashukuru sana kwa ajili ya huduma hii ambayo inaendelea na kila mmoja ambaye amehusika katika kutoa matibabu haya. Mwezi Februari mpaka kilele chake tarehe 12 tumeona zaidi ya wagonjwa 400, na katika wagonjwa hao 400 ambao tuliwaona wanaweza kustahili kufanyiwa operation walikuwa wanakaribia 200. Kwa hiyo hizo ndio statistics ambazo tulikuwa nazo kwa haraka haraka. Ambao wamefanyiwa ni 50, lakini pia ni ambao tunatarajiwa ni 50, na kwa sababu kadha wa kadha kama vile mheshimiwa alivyosema, uwezo ukasifanya zote. Lakini pia ikumbukwe aina hii ya operation ni operation delicate. Sio operation ambayo ukasema nitaifanya haraka haraka ili iwe na outcome nzuri. Ili iwe na matokeo mazuri, inatakiwa operation hii iwe ifanyike kwa umakini wa hali ya juu sana. Lakini kumbuka wakati huo huo tunawapa knowledge wataalamu wetu wa Tanzania, kwa uwezo ukasema unakimbizana na listi kubwa ili uweze kuoperate wengi lakini kupunguza ufanisi. Na ndio maana tumefanya hivyo.
Mimi kwa majina ni Mheshimiwa Filipo Moloi, natoka huko Ngorongoro Loliondo. Ni mheshimiwa diwani kata ya Kirangi huko kwa Wasonjo, wanajiita Wasonjo au Watemi. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa, niliona kwenye mtandao kwamba kuna wageni wanakuja kutoka Marekani kwa ajili ya kufanya operation ya nyonga, na mimi nilikuwa na shida ya hiyo kitu. Na namba iliyokuwepo kwenye mtandao nikaipiga, nikapokelewa na mwanadada mmoja ambaye mfanyakazi hapa. Si akaniambia basi, nilipiga siku ya Jumanne, akaniambia Jumatano ndio siku ya mwisho ya kujiandikisha. Kwa hiyo nikaanza safari kesho yake alfajiri ili niweze kufika hapa kabla ya saa 9, na nikaja nikapokelewa, nikafanyiwa vipimo, wakanipima x-ray. Lakini wakati huo huo tayari nilikuwa na operation nyingine ambayo nilifanyiwa Dar es Salaam mwezi wa 3 kama tarehe 2 ya hiyo hiyo nyonga. Nilifanyiwa tu kwenye kituo kimoja kinaitwa Care Plus pale Msasani. Kwa hiyo nikawa sasa nilikuwa bado na appointment ya kurudi kwa ajili ya hiyo ya pili. Lakini basi baada ya kuona hii hapa nakuja hapo kwanza karibu na maeneo yangu, nikasema nije, na ndio hiyo kama nilivyokueleza, nikaja nikakutana na watu wa hospitali hii, wakanipima, wakanipa ahadi, wakaniambia basi watanipigia simu baada ya kuacha contact zangu kwamba watakuja mwezi wa 8.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.